Tangazo la mapinduzi nchini Niger imekuwa kama pigo kubwa kwa uongozi wa Jumuiya ya Kanda Afrika Magharibi ECOWAS na kupeleka migogoro ya katiba katika kanda yote kwenye ngazi mpya. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, wanajeshi wamewapindua marais wa Mali, Guinea na Burkina Faso, na kama ilivyokuwa kwa nchi hizi, wanajeshi nchini Niger wametaja kuzorota kwa hali ya usalama na utawala mbaya kuwa chanzo cha wao kuchukua mamlaka ya serikali ya nchi hiyo. Lakini maswali yanaulizwa ikiwa kuna ushawishi kutoka nje unaochochea mapinduzi haya ya kijeshi katika makoloni ya zamani ya Ufaransa. Wiki 2 zilizopita, mwenyekiti wa ECOWAS Rais Bola Tinubu alionya kwamba ugaidi wa mitindo unaoibuka na mapinduzi Afrika Magharibi umefikia viwango vya kutisha na kutaka hatua za haraka na za pamoja. Rais Tinubu sasa amemtuma Rais wa Benin Patrice Talon kuwa mpatanishi katika hali inayoendelea nchini Niger. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari zaidi. Unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.